Niseme neno moja ambalo limetukwaza wengi, na kwa sababu sina tabia ya unafiki nitasema straight. Tuna nchi moja ambayo tunastahili kupendana, tunastahili kujengana, tunastahili kuheshimiana na tunastahili kuona kila mmoja wetu ni sehemu halali ya nchi yetu. Tusikubali matendo na kauli za kibaguzi ikatubagua katika nchi yetu, tukapoteza utanzania wetu, sifa ambayo tumejivunia kwa miaka mingi. Anapotokea kiongozi mwenye mamlaka wakatoa kauli ya kubeza kabila fulani, tukaanza kubaguana kwa makabila ama kwa dini, sio mambo mema. Lazima wote tuungane, kila mmoja kwa nafasi yake, tukakemea kitendo hicho. Tusianze kubaguana kwa itikadi, tusibaguane kwa imani, tusibaguane kwa makabila yetu. Tupendane na tutambuane kama Watanzania. Kauli za kuambiana kwamba kuna makabila fulani hayawezi kuwatetea walemavu si za kweli, ni za kibaguzi na lazima. Na waomba wale wote walioguswa na kauli zile tutoe msamaha, tutoe msamaha, mwenzi mzee wetu Mengi, tusamehe, lakini tusiwe wanafiki, tujifunze kusema ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuhusu uongozi na umuhimu wa kuandaa vijana wetu kuwa viongozi bora. Baba Askofu, kazi hiyo hatujaifanya, na kwa sababu hatujaifanya, tunaanza kuvuna matunda ya kutoandaa vijana wetu kuwa viongozi bora, watiifu, wa kweli, wanyenyekevu na wenye heshima. Naomba nitumie fursa hii kumwombea msamaha kijana wangu Makonda. Mimi namfahamu na hii mara yangu ya pili nimemsema hadharani. Mara ya kwanza nilimsema Simiyu, akaja analia ofisini, nikasema ubadilike, na kwa kweli ameanza kubadilika. Bado ni kijana mzuri, shupavu, lakini tunahitaji kuwasaidia vijana wetu. Baba Askofu, nakushukuru sana.
Basi mwanangu, msamehe mwanangu, naomba tu basi, nakuomba tu yule mwambie yule anazungumza kwa ajili ya kitu gani, basi utapata nafasi nyingine ya kuzungumza. Hapo madhabahuni umesema kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya Mheshimiwa Mbowe, njoo bwana.
Baba Askofu na kaka yangu Freeman Mbowe na ndugu zangu wote mlioko hapa, akiwemo na viongozi wetu wa serikali, kwanza nashukuru sana kwa maelekezo na maonyo ya Baba Askofu. Lakini pili, nashukuru sana kwa katibu wangu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kusimama Na kuomba radhi kwa niaba yangu. Huu ni upendo wa hali ya juu sana. Lakini nataka tunamshukuru sana kaka yangu Freeman Mbowe ambaye mimi na yeye tunafahamiana kwa muda mrefu sana, na mbele ya rafiki yetu mpenzi baba yetu Edward Mengi kuyatamka yale ambayo yalimkwaza, naye nampa shukrani sana, angeweza kukaa kimya. Lakini la mwisho kwangu, ninahisi tafasiri inaweza kuwa ni tatizo, na mimi niombe radhi kwa tafasiri hiyo, kwa sababu nilimsifia Mchaga katikati ya Wachaga, sio Mchaga tofauti na kabila zingine. Napokea na nitaendelea kumwenzi Mzee Mengi kwa mema yote aliyofanya, hasa kwenye mkoa wetu